Malize wewe shetani wa kitambo. Na ni waya nĩ spies ciũkĩte gũthikĩrĩria coke itware arini ushaiona kwa kirabu mimi. Wewe ndũrĩ wa kwa Kisiri, we ndũrĩ wa kwa Kisiri. Wewe
Nimewambia DCI alikuja.
Si DCI alikuwa hapa, kazi yetu tulimaliza.
Yeah.
Oh, wewe ndio umewaleta. Tunataka tujue.
Ni kijana ya my sister ambaye ni mkubwa wetu na alikuwa anakaa kwangu kunisaidia personal activities zile ambazo nafanya. Na ikiwa Jumatatu saa 9 usiku aliweza kuvamiwa na majambazi ambao pia tumeweza kuwajua ni wa vijiji ambazo ni za hapa Gaichanjiru, tunawajua mpaka maboma zao, tunaweza peleka polisi huko. Aliweza kuvamiwa, akapigwa vibaya, ĩrĩa ĩtagwo mbara ya gĩtũndio, na yeye sio mwizi, yeye hajawahi kuiba kitu ya mtu. Sisi kama familia tunauliza watu wa security, especially the police led by the OCPD, you are in charge of ensuring that the people of the constituency are safe. Sasa kijana akavamiwa na vijana wakampiga. Mzee wa kijiji ni yeye alimpeleka hospitali. Kufika hospitali akakuwa admitted, lakini asubuhi ya saa 4 akatuacha. Hii maneno iko na DCI. Tunashukuru vile DCI aliweza kurespond, amechukua statement na tunatarajia haki that the family will get justice. Na kama vile mzungu anasema, the wheels of justice are very slow but they glide very fine. We as a family, we want to see the wheels of justice spinning. Sio hiyo gurudumu ya justice ikuwe imesimama, tunataka kuona ikiendelea, sio kusikia wakati sisi tunapanga mazishi hapa nyumbani, wale wameua kijana wanaterera huku huko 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 kwa barabara huko Kagondoini, wengine wakijigamba vile walifanya. Sisi kama familia tuko na huzuni. Afadhali mtoto wetu angekufa kwa corona au akufe sababu ameshika corona, lakini sio watu kutoka na huko wamekunywa bangi zao na madawa ya kulevya wakakuja wakamtoa uhai. Sisi hiyo kama familia, sisi tunataka serikali, we need justice. That is all we are asking you, the government. This community ya hapa Gaichanjiru kuna shida, na sababu wewe ndio in charge ya security, in consultation with the DCC, please, in this same community hapa Kagira, a house was burned in a very mysterious circumstance. This same gang which has killed my nephew, just down here, 100 meters away from the home of this victim, they terrorized another neighbor. They were only calmed down because they were given some money. Just this bar across here, 50 meters from here, the group demanded from someone who was taking alcohol there to be bought alcohol. When they were denied, they attacked the gentleman. Another home here, they did the same to a very young man. They also have a tendency when high school going boys, the ones wenye wanaenda hapa Gaichanjiru high, mixed na Wangai, wanasimama kwa barabara, wanawaharass, asking for money, asking for what? We are telling the Madam OCPD, Samuel Ngugi Irungu was not killed by a mob. He was killed by 5, 6 people who are unknown. In fact, Madam OCPD, if you like it, at the home of the deceased, there is a good evidence of a cap inavaliwa na one of those criminals. Tunatarajia wakati sisi tunapanga kuzika kijana yetu, tutaanza kuona haki ikitendeka kwa familia na kwa kijana.
That is the minimum, the bare minimum ambayo tunaweza uliza serikali. That's the bare minimum that we are asking the government to do. That even as we plan to bury someone, we should start seeing the wheels of justice starting to roll. Failure to which tutajijazia. Because when a time comes when you allow crime to be the norm in a community, the community becomes fed up.
Naitwa Cyrus Kamande Kararo na naishi hapa Draine. Siko na amani vile sababu iko kijana mmoja wetu amefanyikiwa kitendo baya, na tunaambia serikali kubwa ingilie kati sababu hakuna security hapa. Hapa post ya Gaichanjiru niko na uhakika iko very poor na tunaweza taka usaidizi kutoka kwa serikali kubwa. Oh, kisa changu, hao watu wenye tu walitenda hivyo waliweza kunishambulia. Hata hii kidole walinikata, nikaenda hapo nikaandikisha OB, nikaenda hapo Gaichanjiru nikatengenezwa. Pia polisi wakaniambia nirudi hapo nipeane statement. Nikienda hapo, hawa watu wenye walifanya hizo vitendo zote walikuwa wameshachukuliwa na pesa. Akaniambia polisi, akaniambia hiyo ni free board. Wameachiliwa na free board, ukuje kesho asubuhi. Nilipata mahali pale hata hakuweza kuongea na mimi. Mimi hiyo mambo nikatupilia sababu mimi sina pesa ya kuchukua hatua mbele yangu. Walinidunga na kisu hapa. Hii ni kisu. Walikuwa wameniattack hivi pale kwa ile side hapo kwa pool hapo juu kwa chipo. Wakaniattack, alafu kutoka hapo venye waliniattack nikapiga dulu. Watu wengine wanajua na mamangu, wakampigia simu akafika mahali pale, wakaweza kufanya nini? Kunitenga kwa hao watu. From there the next day wakanikosa. Bibi yangu akienda kwa mto wakamuattack, wakampiga vibaya. Hata tukienda sasa hata kama ako hapa angemuonyesha venye alichapwa huku. Na tukaenda hapo polisi, hiyo kesi bado tuka report. Wakaniambia niende nichukue medical report, nilipochukua alafu hiyo kesi bado ikaenda hivyo juu hao watu ni watu wanajua na serikali. Okay, walipokuwa wananipiga pale wanasema mimi nimezoea kuchuna maavocado, watu wa maavocado ndio wanatafutwa, ndio walisema. Wakasema nyinyi watu wa maavocado mko na pesa sijui nini. Sasa nikamuuliza pesa yangu hata ni kama ni 50 bob nimepata kwa mkulima, nimeenda nikachoka, unaiuliza nini? So mahali pale walipokuwa wananichapa walikuwa watu kama sita na ni watu najua mimi. Kama ni kesi yangu tunaweza enda hapo OB, niliwaandikisha wote. Polisi wa hapa hapo beleni, nikiwa kijana mdogo kulikuwa na askari wazuri sana. Walikuwa askari Masai, walikuwa hata wanakuja na baiskeli hivi. Kama unafanya makosa, kama unazozana mzazi wako, wanakuja wanakuchukua. Mzazi anaenda wanaongea, unapewa adabu yenye inafaa. Lakini kulingana siku hizi, hata mzazi akienda hapo atusiwe na mtoto wake, hiyo mambo lazima ulipe. Lazima ulipe, useme hii pesa ni ya dudhi, hii pesa ni ya kulipa gari mafuta, endeni huyo mtu. So polisi wa hapa wako very very weak. Hao watu wanakujaga na panga mpaka mchana. Mimi nikijaribu kuongea na vijana wadogo hapa, tushikaneni, twende polisi, tuambie polisi wakute wa watu, haezi itikia. Ile kitu imeleta ni nini? Then, na kuna siku ingine pia kulikuwa na mazishi hapa. Nakumbuka. Unaona hii mazishi yenye ilikuwa hapa ya huku kwa Geferi. Mtu mwingine alikuwa anazikwa hapa kitambo kidogo. Hao watu walikuja kwa hiyo mazishi na mapanga. Watu wote wenye walikuwa wameketi hapo ni kuwafuruga wote. Kuwafuruga wote, mapanga. Hakuna mtu mwenye atoroki mpaka mwenye boma.
Kwa majina ni Edward Gogo Wanyoike, mkaaji wa hii area ya Gaichanjiru, Ndereine. Nimekuja kusema tumekasirika kwa sababu ya vijana ambaye walifanya lile kitendo kuua mtoto mdogo. Tumekasirika na ninataka kuwaambia hao vijana waliofanya hivyo, tumekasirika, tumejua kile wanatumia, wanatumia ndawa. Mtu kichwa moja inabeba kama ndawa nne na ni mtu mmoja. Kwa hivyo akienda kufanya jambo haoni haya kwa sababu amebeba mandawa. Ninataka kuambia serikali itulinde, kama haitatulinda sisi tutachukua hatua. Kwa hivyo ninataka kuambia serikali tafadhali ifanye jambo tusije tukafanya. Na ndiposa tumesikia tumeshika matawi tuende tukisema tunataka haki yetu.
Kusambaratisha amani, na hii ni group ambayo Inakaa imekaa kwa muda mpaka imekuwa imeleta hofu sana kwa watu hapa kwa kijiji. Mimi kulingana na mimi, watu wa kwanza ambao sisi tunafaa kulaumu ni hawa askari ambao wako hapa hapa tu nje. Imekuwaje hawa vijana wamejiunga na wamekuwa hii group yote wakikuwa wamekuwa wakifanya hii maneno, tunasikia hata wameua watu wengine, na hawa hawana ripoti wamepatiana, na hakuna hatua ambayo wametekeleza. Mimi nataka kuongea na hii ujumbe iende kwa administration ya Kandara, chief, naibu wa chief, wazee wa kijiji, assistant county commissioner, our DC and the all hierarchy of security hapa Kandara. Hawa wananchi wako na kauli moja. Kama hamtawapatia usalama, wako tayari kujilinda. Kama hamtapatia usalama, wako karibu kujilinda. Na tunataka ripoti kamili, tusikie nani hawa vijana walitekeleza hivi. Tunataka kusikia leo hii siku ikiisha jioni, hao vijana wameshikwa, ndio waende kwa sheria, na haki ya huyu kijana na mama yake ambaye alikuwa hapa imepatikana. Tumesikia mpaka kuna matebe fulani inawekwa kwa vibuyu, inauziwa vijana hapa, na hata our security officers wanajua. Hizi vitengo za usalama hapa zinaelewa hawa vijana na wanajua hiyo biashara yenye wanafanyanga. Tunataka kujua kwa nini wanalinda hawa vijana waendelee kutekeleza haya mambo ambayo yanaendelea mpaka imesababisha maafa. Drugs, mambo ya bangi hapa, insecurity of all nature. Tunataka ripoti kamili kutoka kwa vitengo vya usalama, watuambie ni nini hasa inaendelea hapa, sababu watu hawataishi hivi. Hatutakubali mtu mwingine auliwe kwa njia aina hii.
Kulikuwa na kundi lingine kama hili, nilikuwa nafanya kusumbua watu, kwenda mashuleni, kunyang'anya vijana kama vile sasa iko. Na hiyo watu tulishikana na serikali na chifu wakati huo, na wote tuwakamaliza. Walikuwa wanajiita mashetani watu hao, na kweli walikuwa ni magaidi. Walienda katika chief camp na wakafungulia mtu, wakafunja sheo, yes, wakafunja sheo na wakachukua mtu ndugu yake, na ni wa hapa hapa hapa. Kwa hivyo maneno hiyo ikijirudia, ni heri sisi wenyewe tuwe tukiripoti maneno yote na tuwe tayari. Serikali ikifanya kukosa kutusaidia, tunajilinda wenyewe, sababu security start with you. Hao wanataka kuleta hofu kwa watu, lakini watu wakishikana, hata isipokuwa ni serikali. Sasa watu hao wakienda kwa hao watu, si watachukua mara moja? Sasa sababu wako na nini, panga ni kitu gani? Kwa hivyo watu wanaishi kwa hofu exactly, sababu na yeye makosa ingine mabaya, nikiona huyu akipigwa hapa, hata mimi nashughulia. Sijui mimi, ukiona mtu akinyolewa, weka maji, wewe utanyolewa.
Kwa jina mimi naitwa Lea Wanjiru na huku ndio kwetu kuzaliwa, alafu nikaenda kule kunaitwa Mathioya Ituke Division. Huko ndio mimi nakaa, lakini hiyo kijana yangu anaitwa Samuel Ngugi Irungu. Ako na miaka 28 hivi, sababu alizaliwa mwaka wa 92. Kwa hivyo sasa ako na miaka 28. Nilisikia hiyo habari Jumatatu saa 10, Jumapili saa 10, saa 8 hivi, na niliambiwa na my sister ati kwetu huko kwa wazazi wangu huko kijana nakaa kuko na watu wameingia ni vijana na wanagonga nyumba wakavunja vunja huko, alafu wakatoa huyo kijana wangu akatoroka, lakini akaenda na alienda na akamshika na wakamgonga. Hiyo habari nilisikia saa hiyo, alafu nikasema nitakuja jana ndio nilikuja huku Gaichanjiru sababu nilisikia amepelekwa hospitali. Saa hiyo nilikuja, nilifika huko kulikuwa saa 7 hivi, na nilikuwa wameshafunga huko kuingia, nikakatazwa kuingia, alafu Niliona my sister na brother yangu akilia, nikauliza nini Ngugi yuko? Akaniambia wewe vumilia tu, ako na mataki. Lakini hiyo kilio niliona wako naye ni kilio ilikuwa juu sana, lakini mimi nikakuja kujua ati Ngugi amebariki. Sasa mimi ningetaka kwa hao vijana, sababu watu wale walikuwa huko wamesema, wametaja moja kwa moja na wanawajua serikali. Mimi ningetaka serikali iingilie.
Walikuwa wananichapa akiniambianga nini mzee wangu, ati wanatafuta mzee wangu. So akanichapa juu hawajapata mzee wangu na hakuna chenye wanamuuliza. Nilienda polisi wakamwachilia. Juu nilikosa pesa ya nini ya kujaza nini P3. Aliniambia huyo kijana ako form 4. Kwanza amalize mtihani. Na mpaka sasa hajaniambia kitu. Nilichukua hiyo barua ya daktari niko nayo kwa nyumba.